Miaka 10 ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB. Katika kipindi cha miaka 10 ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB imeweza kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi trilioni 1.13 katika miradi iliyofadhiliwa na benki yako Mheshimiwa Rais. Kiasi cha shilingi zaidi ya bilioni 900 kimetolewa katika awamu yako ya sita ambayo ni asilimia 80.16. Katika kipindi cha miaka 10, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania imewanufaisha Watanzania zaidi ya milioni 1. Benki hii imefanikiwa kufika katika wilaya zote 168 za Tanzania bara na visiwani. Mheshimiwa Rais, Benki ya Maendeleo ya Kilimo imetengeneza zaidi ya ajira 32,000 hivi kwenye sekta za kilimo mazao, kilimo mifugo na kilimo uvuvi. Kadhalika, kupitia mfuko wa dhamana, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania inafanya kazi na taasisi za kifedha 19 na imeweza kukuza mfuko huu kutoka bilioni 63 mwaka 2020 hadi ulivyowezesha kufikia bilioni 448 kufika mwezi Juni mwaka 2025 na kuwanufaisha Watanzania 762,291. Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania imefadhili miradi 719 nchi nzima. Kati ya miradi hii, miradi 610 ambayo ni asilimia 84.8 imewezeshwa kwa kipindi hiki cha awamu hii ya sita unayoiongoza Mheshimiwa Rais. Ukuaji huu wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania umekuwa kutoka shilingi bilioni 61.6 mwaka 2015 hadi shilingi trilioni 1.13 na kuifanya hadhi ya benki hii kubadilika kutoka benki ya daraja la tatu na kuwa benki ya daraja la kwanza. Mheshimiwa Rais, ifuatayo ni baadhi tu ya miradi iliyofadhiliwa na benki hii ya Maendeleo ya Kilimo na imetoa matokeo chanya.
Kwa majina anaitwa Lazaro Patrick Mwakipesile, ni meneja mkuu wa kampuni binafsi itwayo Raphael Group Limited. Tunafanya kazi na benki ya TADB, tumeishafanya nao kazi kwa miaka hii mitatu. Tunapata mkopo wa kutosha ambapo pia tunaweza kuwakopesha wakulima wadogo wadogo, lakini pia tumeweza kujenga maghala ya kutosha yanayoweza kuhifadhi zaidi ya tani 20,000 ya mizigo.
Benki ya TADB kwa kweli mimi nimefurahishwa nayo, ni kwa sababu wameweza kuniwezesha na kupata magodauni kama haya. Lakini pia ninaishukuru serikali ya Mama Samia kwa kutuwezesha sisi wanawake.
TADB ni dira ya matumaini kwa mkulima wa kawaida. Imekuwa msaada wa kweli katika kukuza kipato, kuongeza uzalishaji na kuleta heshima kwa kilimo cha Tanzania.
Kilimo kinabenkika.
Hii ni miaka 10 ya mabadiliko.